Oye.
Oye.
Mimi nikisimama lazima niseme hayo pia. Dini mbalimbali, amani na upendo.
Dini mbalimbali.
Kwanza kabisa ni jambo jema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ya mkoa wa Shinyanga na kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza na viongozi wote mliotoka Mwanza na viongozi wetu wote wa Shinyanga ngazi ya mkoa na wilaya na wataalamu wetu kwa kuandaa shughuli hii au semina hii. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa ushirikiano, maanake mkiwa majirani mnaelewana, mnasikilizana. Mimi kiukweli nafurahi sana, na sisi kama viongozi tunafarijika sana. Kwa hiyo hongereni sana wenyeviti wetu wote wa mikoa hii miwili. Na kama alivyosema hapa mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ya mkoa, kwa upande wa serikali, kiukweli kila mtu kwenye viongozi sisi wa serikali ngazi zote, kila mtu ana dini yake, ana dhehebu lake, lakini lazima tuheshimu viongozi wetu wa dini. Ndio maana hata kwenye shughuli mbalimbali viongozi nasi tunashiriki, kwa sababu waumini wanaokuja kwenu ndio sisi pia tunawaongoza. Kwa hiyo nyinyi mnawaongoza kiroho, sisi tunawaongoza kimwili. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane, tushikamane. Kwa hiyo hizi pongezi ambazo mmezitoa kwa serikali, sisi tunazipokea kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kushirikiana nanyi ili mambo yaendelee vizuri. Lakini pia tunashukuru sana. Mimi kiukweli kila ninapoenda kwenye sehemu yoyote kwenye viongozi wa dini, kabla ya zile hotuba zao wanaombea sana nchi yetu, wanaombea viongozi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa maombi hayo kwa wananchi, kwa taifa letu na pia na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka. Tuendelee kuwa na amani na utulivu ili sote tuweze kuishi kwa amani na utulivu kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu, kuombea viongozi na waumini wote, tunawashukuru sana. Lakini pia niseme kwenye ushirikiano si tu kwenye masuala ya dini tu, tunashirikiana pia na kwenye masuala mengine ya kijamii. Tumekuwa pia mstari wa mbele. Hata wakati mwingine tunawaita kwa muda mfupi, lakini tunashangaa viongozi wanaitika. Kwa hiyo na hilo nalo tunawashukuru sana, tumeliona mahala pengi, hata tunapomuona Mheshimiwa Rais anaposimama na viongozi wa dini nao wapo. Kwa hiyo tunajua kwamba mnathamini na mna upendo mkubwa kwa nchi yetu na kwenye mikoa yetu. Lakini pia niseme kwamba yapo mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye baadhi ya mikoa na viongozi wa dini wamekuwa wakitumika kusaidia. Na sisi tulikuwa na changamoto hapa ya kipindi kile cha wazee wenye macho mekundu wanauawa, watoto au watu wazima wenye albino walikuwa wanauawa, lakini tulitumia pia viongozi wa dini kuhakikisha jambo hili linakwisha, na tunashukuru sana. Sisi sasa ni historia, yani imekuwa ni historia. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Jambo hilo tena halipo kwenye taifa letu, na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu yasijirudie tena masuala hayo. Lakini pia niseme kwamba kwenye swala hili la sensa, Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba tuendelee tuwe na kamati zetu zile za sensa katika ngazi zetu zote, lakini pia tuhakikishe viongozi wa dini na makundi mengine yanakuwa na wenyewe ni wajumbe kwenye zile kamati zetu za sensa, na hilo linafanyika. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba viongozi wa dini na nyinyi sasa mmekuwa machampion wa kuhamasisha, na hili tuombe sana liendelee kwenye nyumba zetu za ibada na kuendelea kuelimisha. Na sisi tunasema elimu hii ya sensa tutaendelea kuisema mpaka tutakapofanya hiyo shughuli yenyewe ya sensa. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Sasa hivi ukienda kila kata ukiwauliza wananchi sensa ni lini, wanasema tarehe fulani, tarehe 23 mwezi wa 8 2022, wanasema wenyewe wananchi. Kwa hiyo maana ujumbe umefika kwenye vyombo vya habari, kwenye nyumba zetu za ibada, kila mtu anafahamu. Na tumesema kwamba tutoe elimu kwa sababu kulikuwa na upotoshaji mkubwa sana na baadhi ya mila na desturi maeneo tofauti tofauti yalikuwa yakisema bwana, tukihesabiwa sisi labda kutakuwa na laana fulani itatokea, au wengine wanasema kwamba tukihesabiwa, mimi kwa nini watu wanataka kujua mimi na watoto wangapi? Kwa nini wanataka kujua mimi nakaa na watu wangapi? Hayo watu wengine walikuwa wanajaribu kupotosha. Lakini nashukuru Mungu sisi ukanda wetu huu tunafarijika. Mtu akisema na watoto 15 yaani ni fahari.
Kweli sio kweli jamani? Yaani tukienda kule vijijini mtu anakuwa ana ufahari na watoto 15, mimi nina watoto 20. Mtu anajivunia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tuendelee kutoa elimu na kuwaelimisha wananchi kwamba kwa nini kunakuwa na umuhimu wa kufanya sensa na ni kwa maendeleo yetu sisi wananchi. Na hili limefanyika. Ukiangalia kwenye historia ya nchi yetu tayari tumeshafika sensa 5. Kwa hiyo na hii itakuwa ni sensa ya 6 inafanyika toka tumepata muungano wetu toka mwaka 1967 ndio sensa ya kwanza ilifanyika. Kwa hiyo na sisi wote najua tulioko hapa tulikuwepo miaka hiyo, tumeshiriki, wazazi wetu wameshiriki, wazee wetu wameshiriki. Kwa hiyo tunazo historia kwamba kwa nini lazima sensa iendelee kufanyika na ni kwa manufaa yetu sisi wote. Lakini pia nimekuwa nikiona baadhi ya madhehebu na yenyewe yanafanya sensa ya waumini wao. Mimi niliona kwetu, nimeona wanafanya, lakini natumaini pia na madhehebu mengine yanafanya. Ni muhimu pia kujua ili pia kuendelea kuona ni namna gani una watu wangapi, una waumini wangapi, ili na wewe uweze kuwaongoza vizuri, lakini na pia na kuhakikisha kwamba mambo mengine ya kielimu juu ya dini zetu yanaendelea kuwafikia wananchi. Lakini pia kujua hiyo pia inasaidia kwenda mbali zaidi. Kuna maeneo mengine vijijini huko tunazo changamoto, watu wengine hawana dini na wala hawaamini dini. Na sisi tumekuwa tukiomba sana, tukisisitiza viongozi wetu wa dini tuendelee kujikita pia na huko, ili watu wamjue Mwenyezi Mungu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, ili waendelee kuwa watu wema duniani. Lakini pia niseme pia mwenyekiti kwamba kwenye sensa hii pia niombe sana tuendelee pia kusisitiza swala la Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu, kutofisha watu wenye ulemavu, kwa sababu wamekuwa wengi sana wanafanya hivyo, na hii ni kinyume na haki za binadamu. Watoto wale au watu wazima wale nao wana haki zao. Lakini pia serikali imekuwa ikiendelea kuanzisha shule mbalimbali kwa ajili ya makundi haya yenye watu wenye ulemavu. Hata hapa sisi kwetu Shinyanga wapya zipo shule hizo zinachukua watoto hao, na kiukweli ukiona wakichangamana na watoto wenzao unaona kidogo wanakuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo tuendelee pia na sisi kuendelea kuhamasisha waumini wetu wanapokuja makanisani wenye watoto wenye changamoto hizo, basi waweze kufikishwa kwenye serikali ili wenyewe waweze kupata huduma mbalimbali. Lakini pia tukemee wasitumike vibaya, kwa sababu wengine wanatumia ulemavu kujipatia fedha, wanawalaghai, wanakwenda kule vijijini, wanawalaghai, wanawachukua, wanawapeleka labda Dar es Salaam, wanawapeleka wapi. Na sisi tulishuhudia hapa kwetu Shinyanga, tuliletewa watu ambao walikuwa Dar es Salaam, wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, Simiyu, wengine Geita, wengine Kagera, tuliletewa hapa kwa ajili ya kuwasambaza kurudisha makwao. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanawatumia kuwachukua wale watoto wao ili kujinufaisha na wanapata fedha nyingi, lakini wale watoto hawapati chochote. Sasa sisi tunasema tuwatambue ili na wenyewe waweze kupata haki zao kama Watanzania wenzetu. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa dini tuendelee na sisi kulisisitiza hilo kipindi hiki chote cha kutoa elimu hii ili na wao pia waweze kufikiwa. Lakini pia sisi kwa upande wa serikali, meneja wetu wa sensa wa mkoa pamoja na wale wengine kwenye ngazi ya wilaya wanaendelea kuwanoa vizuri wale wataalamu wetu, waendelee kushuka chini kwa wananchi, na lakini wakati wowote ule mkisema kwamba tunahitaji wataalamu waje kwenye nyumba zetu za ibada au kwenye makongamano ya dini, tutawaleta. Kikubwa tu tuambie, na sisi tutawapa muda, tutawafahamisha, nendeni kanisa fulani, nendeni msikiti fulani, katoeni elimu kuhusu sensa kwa muda mfupi. Waumini kama watakuwa na maswali watauliza, lakini kikubwa sisi sote tuweze kupata uelewa. Lakini pia watazungumza pia masuala mbalimbali, na uzuri wako hapa, wataeleza faida zetu, kwa nini tunasema watu wafanyiwe sensa, kwa nini serikali inafanya sensa, ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Na sisi tumejipanga kama serikali kwa wale ambao watakwamisha, lakini tunajua watu wengi wanaelewa sasa, hakuna atakayekwamisha na hakuna mtu mwenye mpango huo. Kwa hiyo tuombe viongozi wa dini tuendelee kuwaombea wananchi wasikwamishe. Na yeyote atakayefanya hivyo, sisi sheria zipo za kuwashughulikia, lakini nina uhakika alipo Mwenyezi Mungu hakuna jambo litashindikana. Serikali imesema sana, Mheshimiwa Rais amezungumza sana, na viongozi wengine wote, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote wameelezea jambo hili, na kila mtu sasa anaelewa Hata watoto wadogo kule mashuleni wanajua sensa, na tutaendelea kuwaelimisha ili na wazazi wengine ambao bado wana matatizo fulani fulani basi waweze kupata elimu hiyo kupitia watoto wao. Lakini pia niseme kwamba kuna mambo mengine ambayo niombe sana viongozi wa dini pamoja na masuala ya sensa, tutakapokuwa kwenye nyumba zetu za ibada tuendelee sana kuwashauri na kuwashawishi waumini wetu. Serikali tayari Mheshimiwa Rais alishasaini mkataba na sisi viongozi kwenye masuala ya lishe. Tumeona changamoto kubwa sana ambayo inawapata watoto wadogo chini ya miaka 5. Wanapoteza maisha kwa sababu ya lishe tu, lakini na wengine wanakimbilia kupeleka watoto kwa waganga wa kienyeji badala ya kuwapeleka hospitali. Sasa sisi serikali tulishasema, sera yetu inasema mtoto chini ya umri wa miaka 5 anatibiwa bure. Sasa kwa nini wampeleke huko pembeni? Hakuna gharama yoyote ile. Sasa tuombe sana, na sisi tumekwisha anza kwa upande wetu, tumeshakaa hata na wale wao waganga wa kienyeji kuwaeleza msipokee watoto. Lakini na sisi tunasema hospitali zipo, vituo vya afya vipo. Mheshimiwa Rais ameendelea kujenga hospitali za rufaa, hospitali za wilaya, za mikoa, lakini zahanati na vituo vya afya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma bora. Kwa hiyo wapeleke huko watoto, wasiwapeleke kwenye hizo nyumba zingine ambazo hazieleweki. Kwa hiyo tuombe sana viongozi wa dini mlikemee hili ili watoto wetu hao wakue vizuri na wenyewe waweze kuishi. Lakini lingine ambalo ningependa pia viongozi wa dini tulisisitize, swala la ukatili wa kijinsia. Tumekuwa tukisikia kila siku kwenye vyombo vya habari. Hakuna siku inapita tusikii masuala ya ukatili wa kijinsia. Kweli sio kweli viongozi wangu? Tunasikia, lakini tuendelee basi kukemea, kwa sababu watu wengine huwa wanafunga ndoa kwenye nyumba zetu za ibada huko huko. Sasa na hili naomba mlisisitize wakati mnawafungisha ndoa. Mwambie jamani, msifanyiane ukatili. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa kuzungumza. Limekushinda, mwende kiongozi wako wa dini, wazazi wapo, wazee wapo, mnaweza kuelewana huko kulikoni kuchukua hatua za kutoleana uhai. Hili limekuwa likifanyika sana. Kwa hiyo tuendelee kuliombea hili, lakini na kuendelea kulikemea. Ukatili pia uko kwa watoto, unakuta watu wazima kabisa hawana adabu, wanapita kwa watoto, lakini wana uwezo wa kwenda kwa watu wazima wenzao. Kwa hiyo hili tuombe sana viongozi wa dini muendelee pia kulikemea na kuhakikisha kwamba kwenye mahubiri kule waambieni, tuambieni, sisi tutasikia, sababu sisi serikali tunasema kule kwenye jamii, lakini wakiona kwenye serikali tunasema kule kwao, wakienda kwenye nyumba za ibada wanakuja wanasikia wimbo ni huo huo, wataacha. Lakini pia unakuta wengine wanauana kwa ajili ya mali. Hizi mali zipo, hakuna mtu anaenda nazo kokote. Ukiondoka unaondoka wewe peke yako. Hauondoki na gari, huondoki na hela, huondoki na nyumba. Una nyumba yako pale umeandaliwa, utazikwa huko, utaendelea, lakini hakuna mtu ataondoka navyo. Kwa hiyo tuendelee tu kuendelea kuwahubiria waumini wetu kwamba wafanye kazi. Kufanya kazi ndio msingi wa maendeleo na ufahari na manufaa mengine yoyote. Sio kumuua mtu ndio utapata utajiri. Haipo hiyo. Ukifanya kazi utapata utajiri, lakini ukifanya vinginevyo utaishia kwenye vyombo vya kisheria. Sasa hili ningeomba pia na lenyewe tulisisitize sana, lakini pia na kuendelea kuwasisitiza kusali, kuombea taifa letu, kujiombea wenyewe, familia zetu, kwa sababu msingi wowote ule mwanadamu ni sala. Kweli sio kweli jamani? Kwenye dini zetu zote sala ndio kila kitu. Kwa hiyo watoto wetu wakiwa wadogo, tukiwaanzisha kwenye masuala ya dini wanakuwa vizuri. Tumeona na sisi ni mashuhuda, wakiwa kwenye misingi mizuri ya dini wanakuwa vizuri. Lakini pia na sisi wazazi na wenyewe tunapeleka watoto na sisi tusali. Tusiposali hakuna kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu tunajiunganisha nini na Mwenyezi Mungu kama tusiposali. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza waumini wetu kwenye masuala hayo pia. Lakini pia mimi niwapongeze sana viongozi wangu wa dini. Mimi viongozi wa dini kiukweli nawapa kipaumbele kwa sababu na mimi pia ni muumini, lakini pia nawaheshimu viongozi. Nyinyi ni viongozi wetu wa dini wa kiroho, tunawathamini sana, tunawapenda sana, na lazima tuendelee kushirikiana na nyinyi kwa sababu tunafanya kazi moja ya kuwaongoza wananchi au kuwaongoza watu. Kwa hiyo tuendelea kushirikiana nanyi na kuhakikisha kwamba masuala yote yale ambayo tunaona hayakai vizuri kwa upande wetu, basi tutawashirikisha ili yaende vizuri. Na tunajua Kila siku au kila kwa wakati mna mahubiri yenu au wakati wa zile sala zetu za kila wiki, wapo waumini wengi wanakuja, wageni wengine ni hao hao kila siku. Kwa hiyo ujumbe huu utakuwa unawafikia mara kwa mara kuhusu masuala ya sensa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana viongozi wenzetu wa mkoa wa Mwanza, mmezunguka kwenye mikoa hii. Kwa hiyo huo ndio ujirani mwema. Na mimi natumaini wa kwangu na wenyewe watazunguka huko kwingine. Lakini pia na kwenda huko kwenye ngazi zingine huko za chini, sisi tuko tayari, mkitueleza tu tuta facilitate ili muweze kwenda kutoa ujumbe kwamba na sisi tunajiandaa, tunasema jamani, viongozi wengine wanakuja huko, wapeni ushirikiano, wasikilizeni, na tunazungumza wote lugha moja, na ndivyo serikali inaendeshwa hivi, wote tunazungumza lugha moja. Tukizungumza lugha moja hatutasikia machafuko wala mapigano. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana, na mimi nimefarijika. Mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza tulishawahi kukutana pahala tukiwa na Mufti. Kwa hiyo nimefurahi sana umekuja Shinyanga, tunakukaribisha Shinyanga na tunashukuru umekuja, na wengine wageni tunawakaribisheni sana Shinyanga. Shinyanga ni pazuri, Shinyanga hali ya hewa ni nzuri, na Mwanza huko ni pazuri, tunapita pita, lakini na tunawakaribisha sana. Sisi viongozi wenzetu wa kwenye mkoa wetu wa Shinyanga na wilaya tunashirikiana vizuri, na kwenye changamoto zozote wanatueleza, wanatupigia simu moja kwa moja, hakuna kupitia huko hakupo. Hatutaki kusikia kupitia. Wakiona jambo hili linamfaa Dasi watampigia Dasi, wakiona ni la kwangu mwenyewe linakwenda mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunashirikiana hivyo na tutaendelea kushirikiana hivyo ili mambo yaende vizuri. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kutuongoza vyema. Changamoto hazikosekani, lakini lazima tuendelee kumwombea ili aweze kufanya vizuri, na tunaona anafanya vizuri. Tumeona kila pahala amepeleka fedha wananchi waweze kuondokana na changamoto mbalimbali. Amegusa afya, amegusa elimu, amegusa miundombinu, amegusa maji. Yote hayo yanawagusa wananchi moja kwa moja kwenye barabara kote Mheshimiwa Rais amegusa. Kwa hiyo hakuna pahala ambako atapaacha, na mnajua wakina mama huwa tunapenda mambo yaende. Kwa hiyo tuna uhakika Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda vile ambavyo wakina mama na wakina baba wanataka nchi iwe. Kwa hiyo tuendelee pia kumwombea, kwa sababu watu wengine wanafikiri mwanamke anaweza. Jamani, tunaweza kama wanavyoweza wanaume. Kwa hiyo ukiangalia hata sisi huku kwetu Shinyanga zaidi zaidi, sababu tuna mambo mengi kuliko wakina baba, lakini mambo unakuta familia zinaenda vizuri, narudi nyumbani mambo mazuri. Lakini pia tumeona hata mwamko wa watoto wa kike kwenda shule, wazazi sasa wameanza kuelewa kwa sababu ya mfano kuona Mheshimiwa Rais yule pale, mnaona atakuwa rais. Watoto na wenyewe wanahamasika, wazazi wanahamasika kupeleka watoto wa shule, kwa sababu walikuwa wanapeleka watoto wa kiume tu, wa kike wanabaki kwenda kuolewa. Sasa hivi hiyo haipo, wote tunakwenda shule, wote tunapata haki sawa, watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea viongozi wote ili tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri, na sisi tunawaombea sana viongozi wa dini, hata sisi kwenye sala zetu tunaomba vingine, na nyinyi tunawaombeeni kwenye sala zetu, kwenye dua zetu, ili tuenende vizuri kwenye masuala mbalimbali. Dini mbalimbali, amani na upendo. Basi mimi niwatakie kikao chema, na nitamke kwamba nimefungua kikao hiki na kiende vizuri na kufanikiwe malengo yenu, kuhakikisha kwamba ustawi mzima wa taifa letu la Tanzania unafanikiwa. Asanteni sana. Kuna wengine nilisahau wakujua majina yangu, hasa wageni. Samahani sana. Naitwa Yasinta Mboneko, ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Karibuni sana.